Bwana, vululu ya Mkoleni imedondokea Ng'ong'ona hapa hapa ndani ya jiji hili la Dodoma.
Mhm. Mhm. Ndio.
Na Zuu tulikuwa tunazungumza hapa wiki iliyopita kwamba Dodoma mbona kama inaingia namba 1 kwenye trending ya matukio.
Mm. Mambo yamekuwa mengi.
Mambo yamekuwa mengi. Bwana, mwanamama anayefahamika kwa jina la Lea Festo Ayubu amepotelewa na mtoto wake ghafla binivu kwenye mazingira ambayo hayajaeleweka mpaka dakika hii.
Mm. Okay. Mhm. Bwana.
Mtoto anaitwa Grace Nasoro Kibwana.
Mhm. Almaarufu kama
Almaarufu kama Zuhura, ni Zuhura Ashura, almaarufu kama Ashura.
Ashura. Mm. Mm.
Na huyu mtoto ana umri wa miaka 14, ni mwanafunzi wa kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Ng'ong'ona.
Mm. Sasa. Mm.
Ng'ong'ona ndo kama unaelekea nani?
Yudo mkulu.
Yudomo.
Mm.
Sasa huyu mtoto amepotea siku ya tarehe 31 ya mwezi wa 8.
Mhm. Tarehe 31 mwezi wa 8.
Ambapo leo tarehe 9,
Leo ni tarehe 9 mobaba. Mm. Kwa hiyo mpaka leo siku kama 10 zimepita tangu apotee.
siku kama 10. Ina maana sasa hii ni wiki ya pili sasa.
Mm.
Na alikwenda kuweka movie na rafiki yake. Kwa mujibu wa maelezo ya rafiki ni kwamba walichukuana, alikwenda kuweka movie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini baada ya kufika njiani ule mtoto akasimama kwenye nyumba moja, akamwambia mwenzie, nenda rudi uje unipitie.
Mhm. Mm. Mm. Ah, yani kwamba mimi nitakuwepo hapa.
Mimi nitakuwepo hapa, weke movie, ukirudi nipitie turudi nyumbani.
Mm.
Sasa kitendo cha kwenda kuweka movie kurudi kuja kumpitia, balaa ndo likaanzia hapo.
Yeah.
Sasa sisi tupunguze mashairi, tuache biti itembee. Msikilize mama mzazi hapa anatusimulia.
Niliondoka mida ya saa 3. Maana nikiondoka saa 3 kwenye mishemishe zangu nachelewaga kurudi ni saa 2 usiku, saa 1, saa 2 na madakika, saa 3 kasoro nikaa nimerudi.
Mhm. Mm.
Nikamkuta huyo mdogo wake Jesi yupo analia, maana niliondoka kichwa kidogo kilikuwa kinauma. Akawa anasema mama, mimi dada kaondoka toka saa 1 hapa kaniachia mtoto toka, yani toka umeondoka mimi hajamshika hata mtoto. Alikuwa anamkataa mtoto, maana na mtoto mchanga ambaye yuko na mwaka 1 na miezi 3.
Mm.
Akawa analalamika mama kwamba mimi aliniachia mtoto hajamshika hata mtoto dada, na kaondoka toka saa 1. Hapo ni saa 3 kasoro hivi. Nikamwambia basi sawa, atarudi tu, mimi nitamuuliza alikuwa wapi. Mimi nakuchoka kule, nikala nikaenda kujimwagia maji nikalala. Nimelala saa 5 mtoto hajarudi. Nikahisi labda kaogopa, kaenda kulala kwa bibi yake. Asubuhi nimeamka saa 3 nikamwambia Carolina nenda ukamwangalia dada kwa bibi. Kaenda kwa mama, yani kwa bibi yake, yani ambaye mama yangu mzazi. Hayupo mbali, ni nyuma tu ya nyumba yangu.
Mm.
Akasema hayupo. Hivi alipokuwa anaondoka aliondoka na nani? Akasema kaondoka na Ana. Nikamwita huyo Ana. Ana, uliondoka na mwenzako, sasa yuko wapi? Akasema tulienda kurusha movie, wakati tunarudi akasema anapita kwa rafiki yake kuomba daftari akaandike. Rafiki yake nani? Akasema rafiki yake Happy. Mimi nikatoka pale nyumbani mpaka kwa Happy. Happy akasema mimi Grace toka nimemwona jana shule tulipokuwa tunafunga, juzi shule tulipokuwa tunafunga ambayo ni Ijumaa hiyo tarehe 30, sijamuona tena.
Mm. Mm.
Nikarudi tena kwa yule Ana. Nikamwambia mbona Happy kakataa? Akasema sasa sijui mimi ndo kaniambia hivyo. Basi mimi nikakaa muda tu, naenda saa 9 mtoto hajatokea. Nikajua labda atakuwa kwa ndugu, nikaanza kupiga simu kwa ndugu wa karibu karibu, hapa tu karibu hapa Ng'ong'ona, hayupo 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 hayupo.
Mhm.
Basi nikajua labda giza likiingia atafanyaje, atarudi.
Mhm.
Umesikia?
Baba giza litaingia, tatokea hapa, tatokea pale.
Atatokea hapa, atatokea pale.
Na mpaka leo.
Mlango ukifunguliwa ndo yeye huyo, kumbe sio.
Wapi? Kumbe saa ingine mlango labda umetikiswa na upepo tu.
Kwa hiyo ina maana hapa sasa itabidi sasa tuanze kukaa na Ana, sababu Ana ndo rafiki ambaye alitoka naye nyumbani, kwamba Ana atusaidie, ulienda wapi na mwenzako?
Mm. Mm. Ulienda wapi na mwenzako? Mm.
Sasa mama bado anaendelea kutusimulia hapa.
Mm.
Askari anakaa na mhoji huyo mvulana, anaeleza anajibu hivyo kwamba alikuja kuchukua daftari na kuondoka.
Yaani kwa hiyo point ni kwamba alikuja kuchukua daftari na kuondoka. Kwa hiyo mpaka leo ndo hajaonekana. Kabla ya hapo labda Grace alikuwa na tabia gani labda? Tabia zake zilikuwaje?
Ndugu yangu, hata ukija tu hapa Ng'ong'ona kwenye mtaa huu uje uanze kuuliza sifa za Grace, hakuna atakayekupa sifa mbaya.
Mm. Mm.
Yupo vizuri, na nashangaa shetani gani kamkumba. Sijisifii, na angekuwa na tabia mbaya mimi sinamtafuta mwanangu, ningesema tabia zake.
Mm. Sasa leo CFM tunatoa habari hii ya mwanao kupotea ya Grace ambaye ni mtoto mwenye umri wa miaka 14 alikuwa form 1. Endapo atapatikana, mawasiliano wawasiliane na wewe vipi ama taarifa zifikaje kwako kama mzazi?
Yaani endapo atapatikana, namba yangu ni hiyo hapo ambayo ni 0692163318.
Mm.